Mambo vipi ndugu mtazamaji wa B Mamba TV? Bwana, uko nami mkali wako Msati KMJ Bazo, napenda kuniita Vasco Timaina kama jina la utani, kwa ukiniita hivyo utakuwa haujakosea. Bwana, leo studio nzima ya B Mamba TV tumepata bahati ya kukutana na kiongozi wetu hapa Robert.
Yeah.
Bwana, ukisikia Robert ujue kwamba umeona mtu mzima sana, au sio mwanangu?
Yeah.
Inakuwaje?
Kama kawa.
Familia
Tunapambana tu, si unajua.
au sio?
Yeah.
Bwana, nimekuona nimependa sana.
Mwenyewe nimefurahi, unajua ni long ago kidogo, siku zilikuwa zimepita tuonani nini.
Yeah.
Yeah.
Ya, unajua nini? Kuna baadhi ya vitu ambavyo tunahitaji tubonge nini, tupige mastori kuhusiana na vitu ambavyo sasa hivi kila mmoja anaweza kupambania na kila mmoja yupo gada kuhusiana na vitu hivyo. Kwanza labda nianze na mwanzo kabisa, Robert kama Robert. Bwana, wewe ni jeshi ya mtu, yaani una jeshi ya watu wangapi?
Mi ni jeshi la mtu mmoja kwa sababu wale wengine ambao nipo nao sio kwamba ni sio bendi.
Yeah, okay.
Ni kila mtu anajitegemea kivyake.
Yeah.
Kiasi kwamba hawezi ukamuuliza wewe umeenda kushuti na nani, ama labda akitaka kufanya kazi na mtu lazima aniombe ruhusa wala nini, hapana.
Yeah, okay.
Kwa hiyo ni mimi kama mimi.
Yeah.
Sema nina ndugu zangu ambao ninafanya nao kazi, ndugu zangu watano na mimi wa sita. Kwa hiyo unakuta kwenye kuna kuwepo na wepesi fulani ninapokuwa nafanya nao kazi ama ninapoomba kufanya nao kazi. Ni ndugu zangu wa karibu sana.
Ah, vizuri.
Yeah.
Na mnakuwa mnafanyaje kwanza pindi ambapo mnaikaa chini hicho kitu mnakuwa wanakuwa na wenyewe wanaongezea idea fulani ama ni idea ambayo unakuwa unaipata mwenyewe tu binafsi?
Yeah, tuna channel ambayo tunaitumikia.
Yeah, okay.
Pamoja na kuwa kila mtu anafanya kazi kivyake, kuna channel ambayo tunaitumikia, ndo ile ambayo imeposti filamu ya Bandawe.
Yeah.
So hiyo channel ndo kila mtu kwanza, kila mmoja namwamini kwa upande wake, naamini kuwa anafanya mazoezi ya action ya viungo nini, mazoezi ya acting.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo nakuwa nawaamini kiasi kwamba nikiwasogelea nakuwa najua huyu hawezi kuniangusha.
Yeah.
Nikuongea naye kuhusu muda, lakini pia kwa sababu ni channel yetu sote, pamoja na kuwa kila mtu ana njia zake za kutafuta, so unajua maisha kama vijana, lakini pia ile ni channel yetu sote.
Okay.
So ninapotaka kufanya kazi ama kila mmoja anapokuwa na idea ya kufanya, tunashtuana, wa mwanangu kuna kazi, njoo tuangalie cha kufanya, tupandishe YouTube.
Na au sio?
Yeah.
Na kuna story ambazo baadhi ya watu waga wanasema kuhusiana na hicho kikosi kwamba ni kikosi ambacho watu mnaikaa pisi sana, na kuna baadhi ya wengine waga wanafafanua kwamba huenda wale ni ndugu wale, mbona unakuwa una upisi fulani katikati pale hivi. Kuna kwa ni kitu gani ambacho kinatembea? Maana hatuwezi tukaona kitu bila Omikhan, bila nani mwingine yule, Jayfali, Jordan, Vani, jamani, watu ambao tunakuwa tunaona kwenye kazi yako hivi, kunakuwa ni kitu gani ambacho kinakuwa kipo katikati pale wewe pamoja na Omi, kama kuna ndugu fulani hivi?
Jay Fali, Jordan, Vani, yeah. Ni lazima. Kwanza kabisa sisi ni ndugu.
Yeah.
Kaka mkubwa ni Jay Fali pale.
Okay.
Mimi ndo kaka wa pili, anafuata Omi, anafuata Vani, afu Omi, afu Jordan.
Au sio?
So kama nilivyokuambia sisi ni ndugu, ila kila mtu anafanya kazi kivyake.
Okay.
So ule ndugu ule na wenyewe unatusaidia kwenye kazi kiasi kwamba mmoja hawezi kumfelisha mwenzake.
Yeah, okay.
Ninaposema nina kazi, labda hii kazi mimi ndo nitakuwa starring, kila mtu anahakikisha kwenye kipengele chake anafanya mazoezi ya kutosha kiasi kwamba hiyo kazi tunayoifanya inakuja kwa ubora zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo sisi ni ndugu. Yaani kiufupi sisi ni ndugu.
Yeah, okay.
Na lakini undugu wetu hasa umejikita kwenye kazi. Pamoja na tukiachana na mambo ya familia nini, undugu wetu umejikita kwenye kazi, tunaelewana sana kwenye masuala ya kazi. Ninapomwelewesha kitu, hata iwe kwenye simu leo sijakutana naye, lazima nanielewa haraka pale ambapo nimegusia kazi ya filamu.
Okay.
Yeah.
Na tugusie kitu chetu ambacho huenda tunataka tukizungumzie kwa leo kuhusiana na bwana la Bandawe.
Okay.
Kuna baadhi ya wengi ambao huenda labda wanaweza wakajiuliza, hivi Bandawe, mbona kama tuelewi Bandawe inaweza kuwa inamaanisha nini? Hivi unaweza kutuambia Bandawe inamaanisha nini?
Bandawe ni jina la mtu.
Yeah, okay.
Bandawe ni jina la mtu ambaye ni starring wa ile movie.
Okay.
So Bandawe, jina la Bandawe lilipatikana muda ambao tulikuwa tunaandika ile filamu.
Yeah, okay.
Kwenye kuandika tukaandika story nzima. Mwanzo kabisa tuliita Mpaka Kifo. Tulipoandika tukamaliza tukaona filamu kuita Mpaka Kifo jina ni ndefu kidogo.
Ni kama ndefu, okay.
Tukaona tunaipunguzaje hapa, tukapendekeza majina nini. Sasa Vani alikuwa anasoma gazeti. Sasa kwenye kusoma gazeti kuna mtu anaitwa Bandawe alikuwa amefanya matukio nini.
Juzi sasa wanangu, si style ingeitwa Bandayo mwanangu, na movie fikiri inaitwa Bandayo moja kwa moja tu fresh.
Au sio?
Kwa mpaka sasa hamna mtu hata mmoja ambaye anaweza kukwambia Bandayo ina maana gani kwetu sote ambao tuliitengeneza.
Yeah.
Labda tukipata mtu mwingine ambaye anaelewa hilo jina ina maana gani, hatujui ni la ukoo, hatujui ni nini, kwa ilienda hivyo tu.
Yeah, okay. Yeah, okay.
Yeah.
Ina maana baadaye ni neno ambalo mlipata kwa gazeti yani.
Yeah, kitu kaa hiko, yeah.
Au sio? Bwana, unajua movie ile baadhi ya watu wanajaji sana, hususan sio ile tu, wanajaji sana movie zenu, movie ambazo mnatumikisha mkono sana, na maana ngumi. Hivi kuna experience yoyote ambayo mnakuwa nayo kuhusiana na mkono, ama mnajifunza, ama kuna kitu gani ambacho huwaga mnachokifanya nyie kama nyie?
Okay. Kwanza kabisa huwezi ukafanya kazi kama ile bila kuwa na mazoezi.
Yeah, okay.
Yeah, huwezi ukacheza filamu ya action. Kwanza inabidi uwe na mazoezi, lakini pia uwe na ujuzi kuhusiana na martial arts ama masuala ya mapigano.
Yeah, okay. Yeah, vizuri.
So kwanza kabisa kila mtu ana experience. Pamoja na kuwa mimi nina experience yangu, kila mtu anakuwa na experience yake kuhusiana na masuala ya mapigano. Tunazidiana, kuna ambaye anakuwa anazidi.
Yeah, okay. Yani na vitengo fulani fulani.
Yeah. Kwa kama Bandayo unaona lile direct ni Vani. Vani kwenye kuidirect kwake, alifanya research kuhusiana na Bandayo alitaka awe ni mtu wa aina gani, so akafanya research, Bandayo akampa character.
Yeah.
So kwenye Bandayo nilitumia style ya karate.
Yeah.
So ukiangalia kuna scene nyingine ambazo ama kuna wengine ambao nilikutana nao walitumia capoeira, kuna wengine walitumia boxing. So yote yalikuwa ni majukumu ya director, ila pamoja na yote ilitulazimisha kuwa kila mtu kwenye kitengo chake ama kwenye nafasi yake anaweza kuhandle. Kama umepewa nafasi ya kucheza kama mcheza boxing, lazima uwe na ule uwezo wa kupambana zile za hivi.
Yeah, okay. Yeah, okay.
Yeah. Kama ni mtu wa capoeira, lazima uwe na uwezo wa kupiga sarakasi vizuri, unaona kitu kama hicho. So pamoja na kuwa director ni jukumu lake, kuna mchango wa wasanii ambao walishiriki mle ya kuwa wana mazoezi, lakini pia wanauelewa kuhusu masuala ya mapigano, ya kitu kama hicho.
Ah, idea wanaoelewa. Yeah, okay. Ina maana ndio mlivyo hivyo yani.
Ya kama
Okay. Nafikiri kwa kweli ni kitu cha kizazi sana, na wewe kama wewe nafikiri kwamba kwenye award ya mwaka 2024 kuelekea mwaka 2025 nafikiri upo. Ya, na unatuambia nini kuhusiana na award hiyo wewe kama wewe?
Unajua mimi najihesabu kwenye waigizaji chipukizi.
Okay.
Kuna watu ambao nawahesabu kama mastaa ambao tayari wanajulikana, lakini mimi huwa natumia kauli moja, kuna kujua na kuna kujulikana.
Yeah. Yeah, okay. Vizuri.
So kama wanajulikana kunizidi, haimaanishi kuwa wanajua kunizidi.
Yeah.
Ya, lakini sijamaanisha kuwa wanajua kuwazidi.
Yeah, vizuri.
So kuhusu swala la award, ninaamini watu ambao walitayarisha hizo award wana vipengele ambavyo waliviweka, waliviandaa, lakini pia watakagua wajue nani anafaa nani hafai.
Wanavyoelewa. Mhm.
Hofu yangu ipo sana kwenye kura. Unajua ya upande wa kura, kwa sababu watu wengi hawanitambui.
Upande wa kura.
Watu wengi hawanitambui.
Wanakutambua.
Wanaotambulika wana kazi zao. So ikifika kwenye kupiga kura, jamii yetu hainijui, ninaweza nikaanguka. Ile ikifika kwenye masuala ya ukaguzi, yeah, nina kwa asilimia kadhaa ninaamini labda watakapokagua sitakosa kipengele hata kimoja.
Ukaguzi. Ukague kazi yako. Yeah.
Lakini hata nikikosa hata kimoja, ninaamini mwakani nitafanya vizuri zaidi, niboreshe kazi zangu ili mwakani napo nipate chochote.
Ah. Yeah, vizuri.
Lakini hata hivyo sijakata tamaa.
Yeah. Na wewe umekuja kuangalia hii award kutokana na ulivyosema kwamba upigaji wa kura, ina maana mnapiga kura kwa mitandao. Wewe unafikiria kwamba kuna baadhi ya wengi ambao wanaweza wakatoboa, kwa sababu tukiangalia kupiga kura kwenye masuala ya mitandao, ina maana kunakuwa na watu ambao wanakuwa pale, yani unaweza ukatuma hata linki kwa mtu, bwana nifanyie hivi, nifanyie hivi, umeelewa eh?
Yeah.
Lakini pia kukiwepo na uchaguzi, yani uangalie kazi, maana hii movie tumesema kuna vipengele kadhaa, bwana tunaangalia hii hapa, tunaangalia hii hapa, tunaangalia kama hisia, placement, na ni casting ulizozifanya, umeelewa?
Kitu kama hicho.
Na ulivyoangalia wewe, je, kama wanashindwa kufanya hivi vitu, je, yani kama watu wengi wanaweza wakakosa, si ndio?
Yeah.
Na kitu hichi wewe kama unaweza ukashauri vipi yani kuhusiana na hii award?
Ina maana swala la kura linasababisha wapewe zawadi watu wanaojulikana na sio wanaojua.
Yeah.
Na Kitu ambacho mimi naweza nikashauri ni kwamba kama kura zinaweza zikatumika kama walivyotutangazia, lakini pia iwepo na swala la kukagua. Labda kama kura wamezipa pasenti kadhaa, basi na kukagua wavipe pasenti kadhaa. Hii inaweza ikasaidia zaidi kwenye mfumo wa kuboresha kazi zetu, lakini pia na kujua nani anafaa kupewa tuzo fulani.
Ah, okay.
Lakini pia mimi naamini vijana hapa home wanapiga kazi. Naamini wanapiga kazi. Kuna vijana wamepiga kazi sana mwaka huu, lakini bado haitoi ule uhalisia kuwa naweza nikapeleka tuzo mbele yao.
Yeah.
Kuna vijana wanajulikana hapa nyumbani kuwa ni waigizaji, bado haitoi ule uhalisia ama ule ukweli kuwa endapo nikifanya vizuri ama endapo filamu yangu ikionekana kuwa ni bora zaidi ya kazi zao, kuwa naweza nikapeleka tuzo.
Okay.
So vyote mimi naona tuachie waandaji.
Waandaji na ukaguzi, okay.
Sema ambayo ilinitia mashaka sana ni ile swala ambalo kukagua, yani kuchukua hao ambao Nyarugusu Trending Award walifanya kitu ambacho sikufurahia.
Kuchukua. Nyarugusu Trending Award. Yeah, kama nini?
Kusema wali kwenye kupanga vipengele yani wasanii hawaku apply.
Yeah.
Ina maana wao, fulani namjua ni mwigizaji wanachukua, fulani ni mwimbaji wanachukua, fulani ni producer. So hiyo ni kitu ambayo ilisababisha watu ambao wamehudhuria mashindano ni watu wanaojulikana, sio wanaojua. Kuna wengi wanajua kuliko wale waliowachagua.
Wale wachagua.
Kuna watu wana kazi nzuri kuzidi zile ambazo walichukua.
Okay.
So hii ilileta picha fulani, ilionyesha kudidimiza vipaji vidogo vidogo. Kwa hiyo ina maana watakaobaki wanashindana ni wale wale. Sijui unaelewa hii kitu.
Nimeelewa.
Ina maana mwaka huu, mwakani mpaka mwaka mwingine watakaobaki wanashindana ni wale wale wanaowajua wao, sio wale wanaojua.
Wow.
Unaona, kwa hiyo hii inanipa mashaka sana endapo hiki kitu kikiendelea
Kitakuleta vurugu ama yana
ya kitaleta kutoelewana ama kitaonesha kuwa kuna upendeleo fulani ambao wanaufanya.
au sio?
Yeah, napenda kazi ambazo nitazifanya zizidi zile ambazo nimefanya mwaka 2024.
Okay.
Sipo nashindana na mtu. Ya, narudia hili na kwa msisitizo.
Okay.
Sipo nashindana na mtu yeyote yule kwenye game. Nipo nashindana na mimi mwenyewe. Nipo nashindana, ina maana 2025 nitashindana na Robert wa 2024 ili kazi ambayo nitaifanya 2025 itofautiane na 2024.
I see. Ah.
Watu ambao watakuja kushindana na mimi watabaki nyuma yangu. Ila wakifanya kwa kwao watafanya vizuri, ila wakija kushindana na mimi watabaki nyuma yangu, kwa sababu kama watazidi kushindana na Robert wa 2024, wa 2025 watakuja na ubunifu mpya ambao hawakuona 2024.
Ah.
So itachukua muda kuendelea kujiuliza ni kipi nakifikiria, ni kipi napanga, ni kipi naenda kukifanya.
Yeah.
So kila mtu afanye kazi yake anayoiamini, anayojua kuwa ni bora. Kama kuna kitu anajifunza kwangu ajifunze, nami kama kuna kitu najifunza kwake nijifunze.
Yeah, okay. Yeah.
Ila akija kwenye mashindano, mwanajeshi hawezi kushindana na raia.
Wanajeshi.
Hawezi kushindana na raia.
Okay.
Hiyo haijawahi kuwepo.
Ndio kwenye kauli yako ya mwisho kabisa ambayo unasema kuna kujua
Na kuna kujulikana.
na kujulikana.
Yeah.
Au sio mwanangu?
Yeah, kitu kai.
Wacha tusubiri mwaka 2025 ama tusubiri award, tutapata mengi sana, au sio?
Nikipata award ama nikikosa pote nitabrace, kwa sababu endapo, kwa sababu unajua pale tuna apply bana, mimi nina kazi yangu hii hapa.
Yeah. Yeah.
Wanaikagua kwanza, wanaona kuwa inafaa kwenda kwenye mashindano.
Yeah.
So kitu cha kwanza ambacho nitashukuru endapo wataona kuwa kazi yangu inafaa kwenda kwenye mashindano yao, kwanza kabisa hiyo itakuwa ni hatua ya kwanza kunionyesha kuwa kitu ambacho nikifanya kinaweza ikaonekana mbele ya watu.
Yeah.
Kama viongozi ama wakaguzi ambao wameandaa hizo tuzo wanaona kuwa mimi kazi yangu inafaa kwenda kwenye mashindano, ina maana nimefanya kitu kizuri. So itakuwa ni hatua ya kwanza ambayo najua kuwa ni hatua kubwa ambayo nimeifanya, pamoja na kuwa tangia nianze kufanya kazi nilikuwa sijahudhuria mashindano yoyote yale.
Yeah, okay.
Ya, kuna watu wengine ambao wanadharau pia haya mashindano hapa nyumbani.
Yeah.
Sema mimi nafanya kazi za kibongo, mimi nafanya kazi za kimataifa. Sasa umeshindwa na hapa nyumbani kwetu, mwanangu, unaenda kushindana na wabongo, mambo vipi wewe?
Utaweza?
Waache ushamba.
Kuna
Kama najiamini ashindane hapa kwanza home, ashinde hata tuzo 3 4, afu aende mbele.
hiyo ni kweli.
Yeah.
Yaani maanze kushinda hapa.
Ndio tuamini, mshikaji kumbe anaweza kashindana hata mbele.
Au sio?
Yeah, ila kama bado na hapa pamekushinda, afu nataka kwenda mbele, bado sana.
Kuna kujua.
Na kujulikana.